Huyo Shalomwaga kakangu mimi mchawi.
Mchawi?
Washangaa.
Mimi mbona sikuelewelewi jinsi unavyoongea? Alafu we mwanangu, nilijua tangu siku nyingi unamchukia kaka yako. Hiyo tabia nilikuona una roho mbaya tangu muda mrefu. Wewe unamchukia kaka yako, huna lolote. Kakako hana tabia kama hizo.
Mama, mimi ninakwambia kitu cha siliasi, wanielewa? Mimi ninajua na juzi nikamfuata mwenyewe nikamwambia naye kabisha. Sasa ninaamini wewe na yeye yote lenu moja, ninajua.
Mwanangu, nakuomba, yule ni kaka yako na akatoka kwenye tumbo langu. Usitake kumchukia ndugu yako. Hana tabia hiyo. Tabia yako iache ya roho mbaya hiyo.
Haya mama, mimi nimemaliza, ila nilichokwambia mama uzingatie. Ah, hatari.
Imetuada, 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 dunia imetuada.
Vipi dada?
Poa, kwema.
Kwema, inakuwaje?
Fresh.
Dada hapa mimi mgeni rafiki yangu. Hivyo hapa sehemu gani?
Mbezi.
Da, Mbezi kumbe. Da, mimi nikajua Chanika hapa.
Hii Chanika bado mbali sana.
Da. Sasa labda dada yangu hapa labda vituo vya pikipiki au gari inapatikana wapi hapa?
Yaani hapa fuatilia barabara hii, nenda moja kwa moja. Hapo mbele tu utakuta stendi. Kuna daladala hapo, kuna bodaboda unaweza ukapanda ukaelekea unakwenda.
Basi nashukuru dada yangu, maana mimi nimepotea hapa.
Haya, poa kaka, asante.
Poa dada yangu.
Imetuada, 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 dunia imetuada.
Ehe, bora wenzangu nilipokuona. Maana nilikuwa nakutafuta huko kote, nilikuwa nakutafuta kama nyama. Ni nani aliyekutuma uje uniingilie mimi usiku nyumbani kwangu? Naongea na wewe, nani aliyekutuma hizo tabia? Tena hizo tabia kama unazo na kwamba babu yangu uache. Tafuta wanawake tupo kibao. Kwa nini unaongea wanawake za watu?
Yaani mimi ndo nikwambie wewe usiokuwa na haya, kwa nini umempa Shalomwaga mimi umeninyima, wakati mimi nimeanza kukufuatilia wewe kitambo tu? Kwa nini wewe leo kurupukurupu umeenda kumpa Shalomwaga, alafu unakuja hapa kuongea ongea sijui nini sijui nini? Kama ulikuwa hujui mzigo wako kana Shalomwaga, alafu sasa anatamba mtaani kote hapa, cheupe nimekula, cheupe nimekula. Kama ulikuwa hujui habari ndio hiyo, na ana mpango kutengeneza bendera, anaweka picha yako alafu anaandika maandishi cheupe nimekula, kama uko hujui.
Shalumwaga?
Oh.
Kwa hiyo Shalumwaga naye anazo vitabia, si ndio?
Yaani kama ulikuwa hujui Shalomwaga ni mchawi, alafu mnanipa kazi ya mimi. Mimi nina ubaya gani wakati nawapenda kila jirani yangu nampenda, kila mtu nampenda, wakati Shalomwaga ndio anatumia uchawi wa kuja kubakabaka watu. Sasa nasemaje, wewe kakuingilia Shalomwaga na anasema atakurudia tena, anatamba kweli kweli hapa, kila mtu anayemuona njiani anamhadisia cheupe nimekula, cheupe nimekula. Kama ulikuwa hujui habari ndio hiyo.
Mzee, sasa kama na Shalumwaga anazo vitabia, mimi nitamfuata popote alipo. Tena nikimuona, na kama una mawasiliano naye naomba umpigie simu na umwambie nini nikimkamata ama zake ama zangu.
Sio ukinikamata. Nasemaje? Wakati nakuja hapa, nilipokaa hapa, nilimwacha pale nyumbani kwake Sharumwaga, ana tena anaimba nyimbo. Unajua nyimbo gani? Yaani nikikutajia hiyo nyimbo na imani utapandisha pressure hapa, unaweza ukaanguka ukafa bure. Hiyo nyimbo inasema hivi: cheupe nimekula, cheupe nimekula. Kama uko juu habari ndio hiyo.
Sasa mwambie ajiangalie. Sio ajiangalie, mujiangalie.
Sharumwaga leo kazi anayo. Yes, mjanja.
Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu.
Mama umeniita na umenipa uganga, nimepata natibu kweli wanaona. Mama umenipa amebeba uganga natibu kweli wanaona we, kweli we wanaona we, kweli wanaona we, mama we wanaona we, kweli wanaona we, mama wanaona we.
Odi mganga. Odi.
Karibu mama kwa mganga, kupigwa hodi kama chumbani au ndani.
Haya, asante.
Karibu uketi.
Haya, asante.
Haya, karibu mama, na umekuja na shida gani nikusaidie?
Mganga, mimi nina shida.
Una shida ndiyo.
Yaani kijana wangu, yaani mwanangu wa kiume, mwanamke alokuwa naye, yaani simpendi tabia zake kupita kiasi.
Basi ishia hapo hapo mama, ishia hapo hapo. Kamata huyu Mwanandele, mwambie matatizo yako yote Mwanandele, na Mwanandele ataniambia mimi dawa gani ya kukupa wewe.
Kibuyu Mwanandele, nielekeze nimwambiaje mganga?
No, umwambie wewe Mwanandele, nimekuja hapa mimi nina shida, kwa hiyo nitatulie shida zangu.
Sawa.
Tena uongee kwa sauti, maana Mwanandele kidogo masikio yake mazito.
Sawa. Kibuyu Mwanandele, nimekuja hapa Kilingeni, nina shida. Mwanangu anaishi na mwanamke nisiyomtaka mimi. Kwa hiyo nataka nipate dawa waenda akaachane na mke wake mara moja. Kibuyu Mwanandele, naomba unisaidie.
Sawa mama, imeisha hiyo. Tunasema tawile mbukwa, imeisha hiyo. We Mwanandele gwe, mama akaja, umemsikia matatizo yake. Kwa hiyo nimpe dawa gani? Inabidi uniambie na mimi nijue dawa gani ya kumpa, maana leo si ndo zamu yako. Basi sawa, mimi nimekuelewa Mwanandele, nitampa hilo ame. Hebu kaa hapa mama, umeliona hili?
Nimeliona.
Hilo linaitwa hame. Hame hilo ndio alikuwa nakaa konokono humo ndani yake, yeye amehama. Kwa hiyo mimi hapo nakupa hilo, linaenda kumhamisha mwanao kama hilo konokono lilivyohama humo ndani.
Sawa mganga, nashukuru.
Umenielewa eh? Cha msingi hapo unaenda kulifukia njia anayopita huyo mtoto wako wa kike, yani mkwe wako.
Da, nashukuru mganga, maana ule mwanamke simpendi kupita kiasi.
Basi mimi nimekuelewa. Yaani hilo kilifukia akipita tu anapita na nyumba yote tena ioni.
Basi sawa mganga, nashukuru.
Haya, unaweza ukaenda.
Haya mganga, asante.
Ome mama, ndele mama aliyeke mbele.
Yaani we mshenzi, nimesema hivi, yaani nimekuita hapa makusudi. Sasa nasemaje? Yaani wewe mimi nitakuponda, nitakuponda kwa kila mmoja ajue michezo yako ya ajabu. Yaani wewe kazi yako kubakabaka, kwa nini mimi uniwahi uwe mzigo ukale wewe? Una maana gani? Mimi nitapata vipi idadi ya watu 50 wakati wewe kila siku unawahi wewe? Una ule lazima niwahi mimi.
Ule nauchukua mimi.
Ule niachie mimi. Hivi yule pale niachie mimi, na ukileta upumbavu nitakutia makofi hapa. Unijui
Ule mzigo mpya nauchukua mimi.
Wapuzi. Yangu mwana kipumbavu, umesikia?
Wewe vipi? Tumefanya nini? Ungekuwa wewe kuweza au unasemaje?
Ndio, wewe unafikiri zigo kama lile unaliachaje hata wewe?
Sasa Sikilizeni. Chezeni kote lakini msicheze na pale. Ya kuwaumiza.
We kuweza usichibe mkwala wewe. Sisi ndo magwiji wa mtaa. Utujui. Sasa tulia. Sasa nasemaje? Naanza na huyo huyo, simwachi salama. Au unasemaje?
Na mimi leo ndo wa kwanza kuja kuanza.
Hebu tuondoke.
Imekuwa tabu pasipo sababu. Oh.
Oh, maneno maneno mama yanaleta uhasama, maneno maneno mama yanaleta uhasama, maneno maneno mama wo yanaleta uhasama, maneno maneno dada we yanaleta uhasama, mama uhasama, maneno uhasama, uhasama, maneno maneno mama yanaleta uhasama, maneno mama yanaleta uhasama. We haya. Oh. Wa mama gwe. Ah. Miyango gwe. Nidona. Saa tino usiku kugala kutafuta dawa. Kazi mema. Eda nitege mwamba nolela mwana ina ina woze mwamba ina ina.
Karibu mganga.
Karibu bibi.
Asante.
Karibu, karibu uketi.
Asante mganga.
Karibu mama.
Asante mganga. Kuja kwangu hapa mtaani kwetu wasichana wengi wanaingiliwa.
Yaani wanabakwa.
Ndio. Kwa hiyo na mimi nimekuja kwako naomba dawa.
Nataka dawa. Mbona dawa umepata?
Ndio.
Imekuwa tabu pasipo sababu. Oh. Uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje? Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako wewe. Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Walimwengu yatupasa turudi kwa Mola wetu, tumekosa ya makosa, turudi kwa